Naamini kwamba katika wanadamu basi siku zote huwa hakuna ambaye hana kasoro, lakini experience inaonyesha kwamba wale ambao wako kwenye relationship, bi maana mahusiano ambayo sio rasmi, hudumu kwa muda mrefu kuliko wale ambao wako kwenye mahusiano ambayo ni rasmi, bi maana ndoa. Hivi tujiulize, ni jambo gani linalofanya wanandoa wawe katika mitafaruku kila baada ya siku kadhaa kuliko wale ambao si wanandoa lakini wako kwenye mahusiano? Sina maana kwamba ni ndoa zote zina migogoro, lakini baadhi ama nyingi katika zama tulizonazo zina migogoro ya hali ya juu. Hivi sasa neno mume kwamba ni kichwa cha familia huwa linatumika vibaya, kwamba mwanamme ndio kiongozi wa mwanamke linatumika vibaya sana kwenye jamii tulionayo. Hivi sasa waume wengi hawaziongozi vyema nyumba zao, lakini ni wababe sana kwa wake zao. Hebu utengeze vyema hulka ama moyo wa mkeo. Kuwa na huruma naye ili naye awe na huruma na wewe. Kuwa na mapenzi naye ili naye awe na mapenzi na wewe. Mheshimu ili naye akuheshimu vile vile. Mjali naye atakujali bila shaka. Lakini na nyinyi wanawake basi msiwafanye mabwege wale ambao wanathamini na kuheshimu ndoa zenu. Naamini kwamba kukiwa na balance ya heshima pande zote mbili, ndoa zitakuwa nzuri, zenye ladha na kila mmoja atatamani kuingia kwenye ndoa. Lakini hivi sasa vijana wengi wanaogopa kuingia kwenye ndoa kutokana na mitafaruku ambayo wanaiona imo ndani ya ndoa za ndugu zao, kaka zao, rafiki zao. Hukaa wakahadithiana matatizo yaliyomo. Kwa hiyo wanaogopa na wao kuingia katika hayo matatizo. Hebu tuzifanye ndoa zetu ziwe ni mawadda, utulivu na rehma, ili kila mmoja atamani na yeye kuingia.